Mimi naitwa G Boy, ni artist lakini pia ni professional songwriter na niko hapa leo na wazee wangu hapa. Yes.
Uliwaza nini kumshirikisha Ndaro, msanii wa vichekesho tofauti na wasanii hawa ambao wanaimba kwa sababu wako wakali sana?
Yeah. Okay, sasa kwangu mimi ilikuwa rahisi kwa sababu mimi ni mwandishi wa nyimbo. Kwa mara nyingi nakuwa nashinda studio kutengeneza nyimbo za watu ili mradi wakinitafuta iwe rahisi na kuwa pia niko na product ndani. Kwa hiyo siku nimekaa studio nimetengeneza hiyo nyimbo, ikaja nyimbo ya joke. Ukisikiza ile nyimbo ya Upendwi ni automatical joke. Kwa hiyo baada ya kutengeneza hiyo nyimbo nikaona inakuwaje sasa hii nyimbo siwezi kumpa Nandy, siwezi kumpa Jide, siwezi kumpa nani, siwezi kumpa nani. Kwa nini nisimbe mimi mwenyewe? Kwa sababu nyimbo pia iko kama ya kuchekesha. So mtu wa kwanza kumwaza alikuwa ni Ndaro, kwa sababu Ndaro ni my brother ambaye huwa tunawasiliana. Na kitu ambacho watu hawajui, Ndaro mimi ndo mara ya kwanza tunaonana miaka 4, tunakuja kuonana kipindi ambacho naitengeneza ile nyimbo, lakini alikuwa ni rafiki yangu, tunawasiliana kwenye simu, WhatsApp na nini. So mtu wa kwanza alikuwa Ndaro kwa sababu alikuwa karibu, lakini kingine Ndaro ni mmoja wa macomedian ambaye anatafutwa, anafuatiliwa na watu wengi kwenye Instagram, kwenye TikTok. So niliona ni sehemu ya kufanya hata promotion ikawa nzuri kwenye nyimbo yangu. That's why nikamtafuta Ndaro kwenye hiyo nyimbo. Yes.
Unahisi ni kwa nini wasanii wengi hawapendi yani hawapendi uende ukaseme kwamba umewaandikia wimbo, wanataka tu waonekane wao wimbo wameuandika wao na wameimba wao. Kwa nini unahisi ni kitu kiko sana hapa Bongo kwetu?
Mtu anataka ni credit. Hamna mtu apendagi sifa ujue. Hivi vitu viko kwenye credit. Credit nafikiri ni sifa, Kiswahili chake ni nini? Lakini nadhani ni hizo sifa, lakini ningependa kuambia watu kwamba kuandikiwa sio udhaifu. Yaani kwa mfano ukiniambia, kwa mfano mimi nimemwandikia Ben Pol album ile, si ndio Flamingo. Nimeiandika mimi. Usinitake kuniambia kwamba Ben Pol miaka yote eti vitu vyake alikuwa anafanya ananitegemea mimi. Hapana, Ben Pol amewahi kufanya vitu vyake vikubwa, lakini sometimes akili yake ina mambo mengi. Sasa hivi anawaza biashara, anawaza nini. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko na new generation, damu yake inachemka, anaweza akafanya vitu kwa ajili yake. Beyonce anaandikiwa nyimbo. You understand? Beyonce anaandikiwa nyimbo na anasema. Kwa hiyo kuandikiwa sio udhaifu, ni kitu sasa hivi kimekuwa kwenye business na ni kitu kizuri kwa sababu tunashirikiana kwa pamoja kutengeneza muziki mzuri. Yeah.
Ni msanii gani kutokana na uimbaji wake na uandishi wake kwa nyimbo zake zilizopita, kwako wewe ni ngumu sana kumwandikia ngoma?
Ngumu sana kumwandikia ngoma.
Ni msanii.
Labda Mzee Yusufu. Labda Mzee Yusufu taarabu zake zitaniua mashairi, lakini wote waliobaki mimi sina ugumu. Imagine Jide, ujue ni mama wa muziki. Ujue Jide ni mama wa muziki, sio dada. Yule ni mama wa Bongo Flava wa muziki wa hapa Tanzania. Lakini mimi nimemfanyia nyimbo zaidi ya moja kwenye album yake alifanya na Ramadi, nimefanya Mambo Matano, umeona jinsi imefanya vizuri. Ile I Found Love amefanya na Ramadi, imefanya vizuri. Na bado ndani ana nyimbo nyingi ambazo atazitoa nimemfanyia. Imagine kama naweza kumwandikia mtu kama Jide na talent yako nayo. Sidhani kama kuna mtu atakuja kwangu akanitia ugumu, sidhani. Yeah.
Kwa unawaambia nini wasanii ambao zamani walibahatisha wakatoa ngoma moja ikaenda, baada ya hapo ngoma zilizofuata zote zilikuwa mbaya, na hususan ni kwenye swala zima la uandishi?
Yeah.
Unawaambia nini wasanii hao?
Sometimes wasiwe wagumu wa kushare vitu. Kama kuna kitu unaweza kumshirikisha mtu akaweza kukusaidia au akaweza kukusupport kwa namna moja au nyingine, inabidi ufanye, kwa sababu hakuna mtu anajua kila kitu. Yani unaweza ukajua chuo kimoja labda cha sijui kama siwezi kusema, sijui lugha mbaya, labda kama umebahatisha au umefanya nini, lakini vitu vinatokea, watu wamerudi. Kuna watu wametoboa mara mbili, ujue tunawajua kwenye nchi walitoboaga tukawasahau wakatoboa tena, kwa sababu wamekuja kujiswitch, wamekuja kuweka vitu sawa. So kama kuna mtu ananitazama hapa na ako anahisi amepoteza, kuna kama uko hai haujapoteza, kama you still unapumua haujapoteza, unaweza ukafanya kitu na vitu vyako watu wakapenda, vitu vikawa sawa sawa. Yeah.
Umeshawahi kuandika ngoma ya msanii alafu alivyoimba yeye akaimba vibaya?
Sikupenda. Mara nyingi imewahi kutokea, lakini hiyo mara nyingi inakuwa kwa hawa watu ambao hawajulikani sana. Lakini sasa hiyo mimi nakuwa nimeokota kibunda, kwa hiyo nakuwa sina namna, kwa sababu ukimwambia ameimba vibaya achane nayo, maana yake wewe unakosa ugali. Na mimi ni moja kati ya watu ambao sijatoboa bado vizuri kwenye muziki wangu, lakini naendesha maisha yangu miaka na miaka kupitia muziki. Nalipa kodi, nafanya kila kitu nachokiona kwa sababu ya muziki. Kwa hiyo ilishawahi kunitokea mara nyingi mtu anaimba mpaka anasema jamani, huyu jamaa asiende arudi buchani aendelee kuchinja nani, Kukata kuuzauza vitumbua huko. Lakini kwa sababu niko kwenye utafutaji, kuna muda namshape mtu kadri ninavyoweza. Mimi sipendi kitu kio kibaya. Naweza nikamfanyia kitu nikamshape mtu mpaka nikiona huyu imefika mwisho inabidi umwache kwa sababu na wewe unahitaji something. Lakini mara nyingi watu wangu nawafanyia vitu vinakuwa vizuri kwa sababu naweza kuwasimamia vizuri.
Okay, swali la mwisho kabisa. Umejipangaje na komenti hii kutoka kwa mashabiki? Kwa sababu mwanzo anakujua kama mwandishi wa ngoma. Unaandikia wasanii na tumeona ngoma nyingi zimeenda, na sasa hivi umeamua kuimba wewe mwenyewe. Utakuwa na lipi la kujibu baada ya komenti hii kwamba da, ngoma unazoziwaandikia watu ni
kali kuliko ya kwako? Sasa comment sio kitu cha kukwepa, na nitaanzia hapo. Comment sio kitu cha kukwepa, na sikumbuka kama nimepata hiyo comment, lakini watu wanaweza kawa wanasema labda hawawezi kukwambia, lakini anachopenda kusema ni kwamba mbona kwa mfano ya Upendwi mimi napata comment nzuri kwamba bana bonge la nyimbo, afu mimi naona hii nyimbo sisi tulitengeneza usiku mmoja, kesho yake tukapanga tushuti tukaitoa. Kwa hiyo ni kama starting point. Kwanza kwa watu wote wanaoniambia hii nyimbo ni kali, comment zao wanasema hii ni kali, hii sio kali. Mimi nina magoma makali naenda kuyatoa. Nilikuwa natafuta starting point na starting point nimeipata kwa sababu Ndaro amenipa mashabiki wake wa kwenye comedy wamekuja kusikiliza mziki wangu na wamenipa nafasi, kwa hiyo siwezi kuwaangusha. Yaani mimi naweza nikamwambia tu ukweli. Hii sasa charaga na wasanii wanaongea uongo, hii nawaambia ukweli. Mimi nina nyimbo 500 zote kali za kwangu. Sidhani kama kuna mtu amekuja kusema hiki kitu. Naongea ukweli, na kama ukihitaji tunachukua kamera hapa tunaenda studio na kuplaya moja mpaka zafika 500 kali. Sasa imagine, lakini hii nyimbo ambayo ni starting point nimefanya na Ndaro, that's why iko kwenye Joe Comedy, haupendwi. Tunakuona, tunakuchora, wewe haupendwi, una fosi fosi tu. Kwa hiyo it's not serious, lakini Mwenyezi Mungu amebariki, goma linaenda. So kama kuna mtu atahisi hivyo, get ready.